Kamanda wa Polisi Mkoa wa Pwani William Lutumo amevalia njuga suala la wafugaji kuingiza mifugo katika mashamba ya wakulima. Amesema hayo akitembelea ushirika wa umwagiliaji wa kilimo cha mpunga Ruvu wilaya ya Bagamoyo. Amesema kwamba halmashauri zina wajibu wa kutunga sheria ambazo zitawabana wafugaji wakorofi na hivyo kuweza kuepusha migogoro inayojitokeza mara kwa mara. Zaidi RPC anatanabaisha.
Na wananchi kwa ujumla. Hapa tulipo ni eneo la Ruvu, kwenye eneo ambalo kuna kilimo cha umwagiliaji na ni eneo ambalo wakulima wameungana kwa pamoja wakatengeneza chama chao kinaitwa Chauru. Ni maeneo ambayo yana miundombinu kwa lengo maalum la umwagiliaji. Hili ni eneo ambalo awali lilikuwa ni eneo la NAFCO. Kwa hiyo serikali kwa nia njema ilikabidhi bodi ili iweze kuendesha kilimo cha umwagiliaji. Ni eneo ambalo lina wanachama takriban 900 wakiendesha kilimo eneo hili cha mpunga mwaka mzima. Ni eneo saa nyingine na migogoro ya wakulima na wafugaji kama ilivyo maeneo mengine mengi. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi, baada ya kusikia minong'ono hii ya migogoro kati ya wafugaji wakijaribu kuingia ile eneo kutafuta malisho, hasa kipindi hichi ambacho mvua zimechelewa zile za vuli. Kwa hiyo mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Pwani nimeona nifike eneo hili niweze kuongea na wakulima hawa, nijue hasa tatizo ni nini. Lakini tukiwa tunaendelea kuongea, tumebaini kwamba zipo sheria ndogo ndogo ambazo zingeweza kuwepo kwenye eneo hili za halmashauri, za vijiji, zingeweza kubainisha matumizi bora ya ardhi ambazo sisi kama jeshi la polisi tunaweza kusimamia mara pale wafugaji wanapoingiza mifugo maeneo hili tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Hata hivyo, baada ya kuliona hili tatizo, sisi jeshi la polisi tutafanya doria maeneo hayo, tutafanya doria usiku na mchana kuhakikisha wafugaji hawaingizi mifugo eneo hili, sababu kitendo cha kuingiza mifugo eneo hili, mifugo inaharibu miundombinu, mifugo inaharibu mazao ambayo tayari yameshalimwa, na mazao haya na wakulima hao wana wafadhili ambao wameweka fedha nyingi. Serikali pia imeweka fedha nyingi kwenye miundombinu kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kufanikisha shughuli za kilimo katika eneo hili. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tumekubaliana na wananchi hao, tutaleta doria usiku na mchana ili kuhakikisha wafugaji hawaingizi mifugo eneo hili, na tutoe wito kwa yeyote mfugaji atakayeendelea kukaidi, atakayeendelea kuingiza mifugo eneo hili, atakayeendelea kusumbuana kusababisha migogoro, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria zilizopo za jinai, lakini zile za kilimo cha umwagiliaji wa mazao.
Jina langu naitwa Hawa Ali Muhammad, mkulima wa chama cha umwagiliaji Chauru. Yaani ng'ombe ni tishio. Nimevuna eka moja ikabakia eka moja, lakini nakwenda kule shamba nakuta mpunga wote umeliwa na ng'ombe.
Lini?
Juzi kwa mkia jana. Hata tukiongea hapo viongozi wenyewe wote pia wamechoka, wanafuatilia la maana hakuna. Unaona, hata ukisema utalalamika utamlalamikia nani? Hao ng'ombe ndio kila siku, na watoto wa Kimasai ukisema wao mapanga, visu na virungu. Tunashukuru mkuu wa polisi wa mkoa kuja hapa kuangalia mazingira yetu, tunamshukuru sana, na aliyoyaongea naona itakuwa tishio kwa Wamasai yote.
Huyo ni mmoja wa wakulima ambaye shamba lake limeathirika kikubwa na kuingizwa kwa mifugo katika eneo la umwagiliaji wa Chauru. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.